Ni ndoa iliyotarajia kuwahakikishia walimu huduma ya matibabu baada ya kuweka mkataba na kampuni ya bima ya afya AON Minet zaidi ya mwezi mmoja uliopita. Lakini kwa sababu ya kile wanachokitaja kama njama ya kutaka kupunguza idadi ya wanachama wake, ndoa hiyo imetibuka.
Mwajiri abaki na AON yake na walimu wabaki na medical scheme yao, medical allowance yao. Tuheshimiane, mwalimu aheshimiwe.
Na sasa walimu wanadai kurejeshewa takriban shilingi milioni 30 walizotoa mwezi uliopita, gharama ya kuvunja mkataba huo ikigharamiwa na tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC ambayo ilitia sahihi kandarasi. Wakati huo huo, mwenyekiti wa KNUT Wilson Sossion ametangaza kuwa iwapo walimu hawatapata nyongeza ya mishahara kati ya asilimia 50 hadi 60 waliopewa na mahakama ya rufaa mwishoni mwa mwezi huu, shule hazitafunguliwa mwezi ujao.
The simple fact about teachers is that September, the end of August, if there are no salaries, 50, 60, they will not resume duty in September. Fact be told. And we will still be in the Court of Appeal on 22nd.
Tangazo hili la KNUT linajiri baada ya tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC kupanga kukata rufaa katika mahakama ya juu zaidi nchini ili kubatilisha uamuzi wa mahakama ya rufaa uliotolewa wiki iliyopita. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.